Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Msimu wa Ligi Kuu Bara 2019-2020 umeanza Jumamosi ambapo mechi tano zimechezwa kwenye viwanja vilivyopo kwenye mikoa mbalimbali. Pia hata jana pia ligi iliendelea kwa michezo miwili kuipigwa kwenye mikoa tofauti tofauti, na leo ni mapumziko kwa timu kujipanga upya. Mechi za Jumamosi, Mbao ililazimisha sare ya kufungana bao 1-1 na Alliance, huku Mbeya City ililazimisha sare ya bila kufungana na Tanzania Prison, pamoja na Namungo ilishinda kwa mabao 2-1 mbele ya Ndanda. Polisi Tanzania ikaichapa bao 1 Coastal Union na Biashara United ilipoteza kwa kufungwa mabao 2-0 dhidi ya Kagera Sugar. Na jana Lipuli ilinyoosha Mtibwa Sugar kwa mabao 3-1 na Mwadui FC kuibuka na ushindi wa bao 1-0 mbele ya Singida United. Jambo zuri ni kwamba kabla ya ligi haijaanza kuchezwa tayari bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB imefanya maboresho ya kanuni zake na kuziweka hadharani. Sasa kila timu shiriki na wadau mbalimbali wakiwemo mashabiki wa timu hizo wanazitambua sheria hizo. Ikitokea siku timu mchezo au mchezaji au kiongozi yoyote wa timu amepewa adhabu kulingana na kosa alilolifanya kwenda kinyume na kanuni zinavyotaka, basi hakutakuwa na malalamiko kwa sababu vitu vipo wazi kabisa. Kitu kikubwa pia ambacho binafsi nimeona kizuri katika hili ni namna ya kuweka wazi timu ambazo zitashuka daraja kutoka Ligi Kuu Bara baada ya kumalizika msimu huu, lakini pia njia za kupata timu ambazo zitapanda kutoka chini. Ebana, ligi daraja la kwanza kucheza Ligi Kuu Bara msimu ujao 2020 2021. Msimu unapoanza kila timu inakuwa inafahamu inatakiwa kufanya nini ili kuepuka janga la kushuka daraja. Tuliona msimu uliopita ambao timu mbili za Ligi Kuu Bara zilishuka daraja moja kwa moja, huku mbili ziliponea tundu hilo baada ya kushinda mechi zake za play-off. Sasa safari hii zinashuka timu nne moja kwa moja, kisha mbili zitacheza play-off. Naamini ushindani utakuwa mkubwa sana msimu huu kwa sababu hakuna timu ambayo itacheza kinyonge, ikifahamu kwamba kuanzia nafasi ya 17 hadi ya 20 kuna kushuka daraja. Lakini pia ukiwa katika nafasi ya 15 na 16 unakuwa kwenye hatari ya kushuka pia, kwa sababu utalazimika kucheza mechi ya play-off. Kushinda kwako ndio kutakuokoa, la sivyo unakwenda na maji. Na wakati wa sasa wa timu kuzichanga vyema karata zao ili kutoa ushindani wa kweli msimu huu, tofauti na ilivyokuwa msimu uliopita ambapo kuna baadhi ya mechi kabla hazijachezwa unaweza kutabiri kwa uhakika nani atakuwa mshindi. Tunahitaji ligi yenye ushindani mkubwa. Kwa staili hii ushindani utakuwepo, lakini pia uamuzi wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF kupunguza idadi ya timu kutoka 20 hadi 18 kwa msimu ujao, kisha timu 16 msimu ule uliofuata wa 2021 2022 ni uamuzi mzuri, kwani hapo itaondoa ile hali ya kushindwa kuimudu ligi yenyewe inavyozalisha viporo visivyo na ulazima. Nikiachana na Ligi Kuu Bara nje, ama nije kidogo katika hili swala la wawakilishi wetu kwenye michuano ya Shirikisho la Soka Afrika CAF. KMC walicheza na AS Kigali baada ya mchezo wa kwanza kule Kigali nchini Rwanda kumalizika kwa matokeo ya 0-0 ukiwa ni wa kombe la Shirikisho Afrika, na wametolewa kwa kufungwa mabao 2-1 uwanja wa Taifa. Kabla ya jana Simba nao kufungashiwa virago kwa faida ya bao la ugenini walilolipata UD Songo baada ya kutoka sare ya kufungana bao 1-1. Jumamosi Azam FC akiwa mwenyeji wa Faisal Kenema ya Ethiopia, mchezo wa kombe la shirikisho Afrika. Mechi ya kwanza kule Ethiopia, Azam ilifungwa 1-0 na alishinda kwa mabao 3-1 na kupenya hatua ya inayofuata kwa jumla ya mabao 3-2. Yanga huko Botswana ilifanya kweli mbele ya Township Rollers baada ya mchezo wa kwanza hapa nyumbani wa ligi ya mabingwa Afrika kumalizika kwa sare ya 1-1, wakawafungashia virago wenyeji wao kwa kuwafunga bao 1-0 ugenini. Watanzania tukubali kwamba mpira ni dakika 90 na kuweka maneno mengi mdomoni bila vitendo hayatatusaidia bali yanatupoteza. Kupoteza kwa timu zetu nyumbani inauma, lakini hakuna namna zaidi ya kujifunza kufanya vyema kwa ajili ya wakati mwingine kitaifa na kimataifa. Hivyo iwe darasa kwa wawakilishi wetu waliobaki kimataifa ambao ni Yanga kwa upande wa ligi ya mabingwa Afrika na Azam FC kwa upande wa kombe la shirikisho Afrika. Bana, hapa ni Sport Leo, jina langu naitwa Rehema Kavishe.